Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, hujambo? Karibu sana, na hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Kanisa Magazetini kinachokuletea uchambuzi ama vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kama ilivyoandikwa katika magazeti haya. Basi nikukaribishe sana kwa siku ya leo, Jumamosi tulivu kabisa, uko nasi hapa ndani ya Jugo Media mubashara kabisa tukikuletea kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Kabla ya kuanza kurasa hizi za magazeti siku ya leo, basi nikukaribishe wewe ambaye bado hujabonyeza button ya subscribe hapo chini ya skrini yako, uweze kubonyeza button hiyo ili kuirahisishie zaidi uweze kutufikia kwa ukaribu zaidi, lakini nasi tuweze kukupata kwa ukaribu zaidi. Na kupitia subscribing yako kwa sasa ambao wamesha subscribe tunawashukuru sana sana sana. Tutatafuta namna nzuri ya kuweza kuwashukuru watazamaji wetu ambao mlikuwa nasi kwa muda mrefu sana. Kama umeshapita pita umeweza kuona mambo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mkubwa sana kwetu, mambo ni mazuri ndani ya Jugo Media. Nadhani utakuwa umeshaona baadhi ya vitu. Tumebahatika kupokea kitu fulani fulani kutoka huku huku YouTube ambapo unatutazama. Kwa hiyo nikushukuru sana ni kwa jitihada zako wewe mtazamaji. Basi lakini pia tuendelee kuwahimiza muweze kuendelea kubonyeza button ya subscribe hapo chini ya screen ili uwe karibu zaidi na sisi, lakini nasi tuweze kukupata kwa ukaribu zaidi. Lakini zaidi ya hayo tunaweza kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635, nitairudia 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Basi karibu sana na uungane nami katika kurasa hizi za magazeti, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi. Habari kubwa kabisa nasema askofu aonya wanaotafuta miujiza bila kuwajibika. Habari kutoka ukurasa wa 4. Lakini nikiendelea ukurasa wa 3, habari nasema Askofu Msimbe, nyumba za ibada zisitumike kuongelea watu vibaya. Nyumba za ibada si sehemu ya michambo ama misengenyo, kutoka kwa Askofu Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Lakini basi nihitimishe kurasa za mbele na habari picha inaonyesha picha ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akikabidhi kiasi cha Tanzania shillings milioni 2 taslimu kwa askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye, ikiwa na majitoleo yake kwa ajili ya usafi wa mazingira ya kanisa kuu la Mtakatifu Karoli Lwanga la jimboni humo, na katikati ni paroko wa parokia hiyo Salvatore Guerela. Basi hiyo inahitimisha kurasa za mbele gazeti la Kiongozi. Na sasa turejee kwenye kurasa za ndani, na nikianza kurasa wa pili gazeti la Kiongozi, habari inasema UN takribani raia 7,000 wamefariki na 1,100 na 1,011,000 kumradhi wamejeruhiwa Ukraine tangu kuanza kwa vita. Raha milele wape Bwana na mwanga milele uangazie, wastarehe kwa amani. Amina. Tuendelee kuombea ili kuwe shwari. Lakini habari nyingine ikisema shemasi mwenye ulemavu wa macho apewa upadri. Habari kutoka nchini Kenya, hongera sana kwake, nasi tunamuombea katika utume wake. Ukurasa wa 3 habari inasema Askofu Msimbe, nyumba za ibada zisitumike kuongelea watu vibaya. Lakini Jimbo Katoliki la Morogoro lazindua sera ya kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji. Nikiendelea basi ukurasa wa 4 habari inasema Askofu Ruwaichi atabariki kanisa jipya Luhanga. Tulikuwepo pale mubashara kabisa ndani ya Jugo Media, na video hiyo nzima, tukio zima unaweza kulipata hapa ndani ya Jugo Media. Lakini nikiendelea, Abate Pambo, damu ya mafia dini wa Benediktini Pugu ni mbegu ya Injili. Habari kutoka ukurasa wa 5. Msigwa, watoto waliochaguliwa sekondari waripoti shuleni. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali. Lakini padri auawa kwa kuchomwa moto. Habari kutoka nchini Nigeria. La milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazia, starehe kwa amani. Amina. Lakini Baba Mtakatifu atoa ujumbe siku ya wagonjwa duniani. Habari kutoka ukurasa wa 5. Turejee basi kwenye makala kutoka ukurasa wa 8, makala inayosema bado tuna safari ndefu kutatua changamoto sekta ya elimu, watoto 162 tundu moja la choo karne ya 21. Lakini ukurasa wa 9 pia makala inasema mafundisho ya kanisa kuhusu ndoa na familia kwa mwangaza wa mafundisho ya kuhusu ya kanisa ya kuhusu jamii, Compendium. Inapatikana ukurasa wa 9 wa gazeti la Kiongozi. Basi niendelee na ukurasa wa 12 na habari inayosema ni makala inayosema ifahamu elimu ya saikolojia tiba, sehemu ya 3, ufafanuzi juu ya tiba na athari mbalimbali za kisaikolojia. Lakini nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 13 ikisema huu ndio utume wa wanandoa katika familia ya Kikristo. Basi hiyo inahitimisha kurasa za ndani gazeti la Kiongozi. Na sasa nilinue gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa za mbele nako tujue kuna yapi. Na nikianza na habari kubwa kabisa nasema Abate Wafia dini wa Pugu ni mbegu hai, habari kutoka ukurasa wa pili. Lakini kanisa si mahali pa kupiga zogo, habari kutoka ukurasa wa 4. Na nihitimishe habari za mbele na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiwa katika maandamano ya maaskofu na wasaidizi wa jimbo hilo Mhashamu Henry Mchamungu na Mhashamu Stefano Musomba na mabate wa mashemasi, na kuingia kanisani katika kituo cha hija Pugu kuadhimisha misa takatifu kwa ajili ya kueneza dini kwa kuwakumbuka wafia dini Pugu iliyofanyika hivi karibuni katika kituo hicho. Nayo misa hiyo inapatikana hapa ndani ya Jugo Media, unaweza kufungua na ukaipata moja kwa moja. Basi turejee kwenye kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na nikianza ukurasa wa pili, habari inasema mashemasi watakiwa kumfuata Kristo, huku ukurasa wa tatu habari ikisema watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu. Tuendelee na habari kutoka ukurasa wa 4 gazeti la Tumaini Letu. Habari inasema serikali yaita waliofaulu sekondari. Wazazi mnakwama wapi? Mnapaswa kuwapeleka watoto mashuleni. Wamefaulu vizuri, lakini wazazi mmekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha kuwapeleka watoto hao. Nikiendelea basi habari nyingine ukurasa huu wa 4 ikisema sera watoto dhidi ya ukatili yaanza kazi Morogoro, lakini kulihama kanisa ni kusaka na kusaka mali kwa maslahi ni kupotea. Habari kutoka ukurasa wa 6, ukurasa wa 5 kumradhi, nasema kulihama kanisa na kusaka mali kwa maslahi ni kupotea. Kwako mtazamaji. Basi nikiendelea ukurasa huu wa 5, habari nyingine ikisema mchungaji tuzikabili changamoto kwa imani, huku ujenzi wa mwendokasi Gongo la Mboto mbioni. Habari kutoka ukurasa wa 5, na twende ukurasa wa 6, habari kutoka mataifa mbalimbali. Na habari kutoka Dedza nchini Malawi inasema watoto kipapa wajitoa kupanda miti, lakini lango nchini Uganda, habari inasema mipango ya kusaka ukijani yaanza. Twende basi mpaka Lila pale nchini Uganda, habari inasema watawa wajiandaa kufanya hija huku padri ateuliwa mkuu wa mkoa. Habari kutoka Lusaka nchini Zambia. Lakini pia habari nyingine kutoka Dedza nchini Malawi ikisema washirikisheni watoto sala kupata raia wema. Wazazi mwashirikishe watoto katika sala ili muweze kupata raia walio wema. Lakini habari basi kutoka Vatican, virusi vya vita hatari zaidi duniani, lakini Baba Mtakatifu havihusia vikosi vya ulinzi na usalama. Padri avamiwa, ashambuliwa na auawa. Habari kutoka Abuja nchini Nigeria, huyu tulimsoma awali aliyeuawa kwa kuchomwa moto. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Niendelee ukurasa wa 11, makala inasema wanawake na utapeli wa dawa za kuvuta wapenzi. Kuweni makini jamani, sio mnasingizia shetani aliwapitia. Tahadhari kabla ya hatari. Basi makala pia ukurasa wa 14 inasema ugunduzi wa dawa na tiba hasa kwa Waafrika unapaswa kulindwa. Habari kutoka ukurasa wa 14. Lakini basi turejee na ukurasa wa 19 unaotuhitimishia habari za ndani za gazeti hili la Tumaini Letu. Ni makala ya watakatifu inayosema Mtakatifu Anyesi mfiadini aliyegomea watesi kumkana Kristo. Hiyo inahitimisha kurasa za mbele na za ndani za magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi kunako kurasa za michezo na burudani, habari kubwa kabisa inasema kampeni Simba ziakisi dira ya maendeleo. Kampeni Simba ziakisi dira ya maendeleo. Lakini habari nyingine ikisema usajili dirisha dogo kuviumbua vilabu. Mambo si mabaya, tusubiri tuone, Tusubiri tuone. Lakini kwenye upande wa Tumaini Letu, habari za michezo, bango kubwa kabisa linasomeka Azam bado ya winda taji ligi kuu bara. Waendelee na mawindo japokuwa nafasi yao si nzuri sana. Sidhani kama tunaweza kuwaweka kwenye nafasi hiyo, kwa sababu hapa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kutoka tarehe 18 unasema timu ya kwanza ni Yanga akiwa na pointi 53 akifuatiwa na Simba pointi 44, lakini Azam akiwa na pointi 43. Kwa hiyo ajitathmini kwa nafasi aliyonayo kama bado taji linaweza kuwa upande wake. Lakini basi nikiendelea habari za michezo, habari nyingine ikisema KMC yaweka mikakati kutoa ubingwa FA. Hongera sana KMC, mikakati lazima iendelee. Lakini nihitimishe kurasa za michezo na burudani na habari inayosemwa masumbwi gofu kuwavutia wageni Tanzania. Kwenye gofu hapo sitapasemea sana, lakini kwenye upande wa masumbwi lazima wavutiwe kwa sababu tuna ndoige pamoja na mipigo mbalimbali. Kwa hiyo lazima wageni wavutiwe. Nadhani baada ya kufika Kenya zile ndoige, peleso peleso na ngumi mbalimbali kutoka kwa Bondia Karim Mandonga, mambo yamekuwa si mabaya. Kwa hiyo wameendelea kuvutiwa na michezo hiyo kutoka hapa nchini. Basi habari hiyo inahitimisha kurasa za mbele, za ndani na za michezo katika magazeti yangu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kwa siku ya leo. Nikukumbushe wewe mtazamaji wa Jugo Media ambaye unaendelea kufuatilia Jugo Media kila siku na bado hujaiacha, basi nikusihi uendelee kufuatilia, lakini pia nikukumbushe tu kuwa leo katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu tunatarajia kuwa na misa ya shukrani kwa wanawake wa Katoliki Tanzania wa WATA wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo itafanyika katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikiongozwa na Mhashamu Henry Mchamungu. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kubaki nasi Jugo Media. Maadhimisho haya ni hapa hapa ndani ya Jugo Media, itakuwa mubashara kabisa. Mambo ni mazuri ndani ya Jugo Media, endelea kuandaa bando kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikusihi wewe ambaye bado hujabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe, uweze kubonyeza button hiyo ili kurahisishie wewe kuweza kutupata kwa ukaribu zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi, na wala haina malipo yoyote ya ziada. Lakini pia nikusii uendelee kutegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Nitairudia kwa niaba ya wewe ambaye ndio umeshika simu sasa hapo. Nairudia 50 54 635. Nitairudia tena 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Basi nikushukuru sana na nikusihi uendelee kufuatilia adhimisho la misa takatifu kutoka hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.